The Spirit Show.
Kwa Jumapili nimepanga vizuri mapema, mimi wa kwanza.
Mm.
Nimefika kanisani wakaimba, wakaimba vizuri. Baadaye akasema si basi uende ukawasalimie, nikaenda.
Mm.
Nikamwambia Jumapili iliyopita mliimba vibaya wimbo fulani.
Mm.
Wakasema ulisikiaje? Nikamwambia mliimba fulani. Sasa kwa hiyo ni mwalimu, nikamwambia mimi najua nyimbo.
Mhm.
Wakasema njoo basi kwenye kwaya. Sasa si unajua ni vijana, njoo kwenye kwaya. Sasa naona kila mtu ananifurahia.
Yeah.
Nikasema ngoja niingie kwenye kwaya. Hapo sasa siwezi kupiga vyombo, sipigi kinanda, yani sipigi vyombo.
Mm.
Wananiambia njoo kwenye kwaya. Kwenye kwaya nimeingia, mchungaji akanipiga stop nisiingie kwenye store ya vyombo kwa sababu anaona nitaiba vyombo.
Mhm. Mm. Uko na rasta zako sasa.
Na rasta yeye. Basi mimi nimeendelea baadaye. Sasa unajua huko kwetu kule Mbeya kule. Yaani kule hata ilikuwa hata mtu yani msichana ameokoka au mwanamke ameokoka haruhusiwi kuweka dawa nywele.
Mm. Mm.
Yaani ile ni dhambi, walikuwa wanasema kwamba sio sawa. Ametengeneza nywele, wokovu gani huo?
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kigumu. Sasa mimi nina rasta. Baadaye wakaniambia usinyoe hizo rasta.
Mhm.
Basi nimeingia kwenye kwaya. Bahati nzuri nikawa na wimbo nikautunga, nikawafundisha.
Mm.
Wakasema huyu bwana anatufaa, huyu awe mwalimu wetu.
Okay.
Sasa nikawa napata nafasi, napata tu hiyo.
Ehe.
Nikasema kama wananifurahia hivi, mbona nje kule nje ilikuwa kila mtu kivita, yani wewe ukipata hela mwenzako akikudhulumu, yani huku unaona kila mtu anatamani kujua yani unaishije.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa yani unakuta mpaka wanasema tutakuja kukutembelea nyumbani.
Mm.
Sasa unawaza wanakuja kutembelea nyumbani, nimetandika mkeka mimi. Basi nimeendelea hapo, nikakaa kwenye kwaya. Baada ya muda nikamwambia mtu mmoja, nikamwambia mimi nataka niache kwaya. Akaniambia kwa nini? Nikasema kwa sababu kwenye kwaya hapa, nikasema kwa sababu ya kila mtu, yani kila mtu ananikimbilia hapa, yani kila wadada wanataka yani wawe karibu na mimi.
Mm.
Sasa mimi nimeanza kujifunza kupiga kinanda, kwa nimeanza kupiga kinanda.
Okay. Ushakuwa star hapo kanisani kwa dada.
Nikasema wananifuata. Sasa hapo ndo nimejitambulisha jina langu sasa Mwangosi.
Eh.
Yeah.
Mm.
Naona kama wananifuata. Yule mtu akaniambia usiache. Akaniambia hii ukiokoka itaisha.
Okay. Mm.
Sasa ananiambia nitaokoka itaisha.
Mm.
Lakini mimi ndo ninaheshima pale, wananiheshimu pale kwenye kwaya.
Mm.
Wakaniambia sasa wewe kwenye kwaya wakikuona umeokoka watakudharau.
Mm.
Kwa hiyo wakanichukua wakanitoa nje usiku, wakaniongoza sala ya toba. Mimi nimeokoka usiku, ilikuwa saa 8, sababu tulikuwa na maandalizi ya kuja kurekodi Dar es Salaam.
Okay.
Basi mimi nimeokoka, wanaanza kunifuatilia watu. Wamenifuatilia walikuwa wawili.
Mm.
Mmoja yupo hapa Dar es Salaam saizi ni askofu ana kanisa lake. Mwingine alifariki kwenye ajali ya treni wakati wanaenda kwenye mkutano wa Injili miaka ajali ilitokea nani?
Okay.
Kama wanaenda nani ilikuwa kwenda Kigoma.
Okay.
Akapata ajali akafariki huko. Kwa hiyo sasa nikawa naendelea, huyu naye akaondoka, lakini mimi sasa nimeshajua kupiga kinanda, napiga kinanda na napiga na kuimba.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaanza sasa kutafutwa sasa kwenye mikutano.
Mm.
Bana tafuteni fulani bana aje kwenye mkutano. Kwa hiyo naalikwa kwenye mikutano hii. Nimeendelea mpaka nikaanza nimeendelea sana nafundisha kwaya, nikaondoka kwenye, nikasema ngoja nije Dar es Salaam.
Mm. Na ukaja Dar es Salaam sasa.
Pacha mwenzangu aliniita, mimi ni mapacha, tumezaliwa mapacha. Pacha mwenzangu yeye wa kike akaniambia bana mimi nataka kusafiri. Njoo hapa ili iwe rahisi kuwasiliana hapa, hata kama una vitu vya kwenda Mbeya iwe rahisi kuvipeleka.
Mhm. Yeah.
Basi nikasema ngoja nije. Nimefika hapa
Mwaka gani ambao ulikuja sasa Dar es Salaam rasmi?
2000 sasa na mbili.
2000.
Nimefika hapa ilikuwa 2000. Nimefika hapa naona ananiambia safari imeahirishwa.
Mm.
Mahali pa kulala hamna.
Ndio mara yako ya kwanza kufika Dar es Salaam.
Ndio naingia mara ya kwanza. Wao wametangulia kuja muda mrefu.
Mm.
Sina mahali pa kulala. Kwa hiyo nikawa nalala, nahamia kituo hiki, nahamia kituo hiki. Nguo nafua kwake, na kwa sababu sasa ni wa kike siwezi kukaa kwenye chumba kimoja naye.
Mm. Okay.
Basi nimeendelea hivyo. Mtu mmoja sasa wakati sasa nafundisha kwaya pale Magomeni, nafundisha kwaya vijana.
Mm.
Nafundisha kwaya vijana Magomeni, nikawa nimeenda Kinondoni kanisa ya KKT.
Mm.
Kuna kwaya inaitwa Amkeni. Wakasema bana huyu hawa anatufundisha. Basi nikaanza kuwafundisha, wakawa sasa wamefikia wanataka kuanza kunilipa mshahara sasa kwamba wanilipe kila mwezi.
Mm.
Na mimi napiga hesabu nikipata 300,000 hapa napanga nyumba yangu vizuri kabisa.
Mm.
Sasa wakati nawaza hivyo, huku ndani msukumo unaniambia nenda Azania Front.
Mm.
Kanisa hilo la Azania Front. Sasa Azania Front ya huko ndio wapo ndugu zangu wote wanasali. Nimeenda pale sielewi chochote. Yaani havieleweki vitu, hata havieleweki. Sina hela, ikabidi sasa pale kwa sababu mimi nilikuwa na kitu cha kupiga kinanda na kuimba, kwa hiyo nikapata pia hapo kuanza kufahamika.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nikapata mahali pa kulala, nikawa nalala kanisani. Nilala kanisani hapo miezi 9.
Mm.
Ile miezi 9 ndio nikapata kazi moja.
Mm.
Mama mmoja akaniambia tuna Kuna shule inaitwa Agape Junior Seminar.
Mm.
Nikamwambia tuna fundraising, tunakusanya pesa.
Mm.
Kwa hiyo naomba sasa utusaidie. Kwa hiyo nikawa nazunguka, wao wakinipa mia 10,000, 10,000 nyingi sana, 10,000. Wananiambia eti hii utapanda dada.
Yeah. Mm.
Mahali ambapo daladala hamna, unajua hapa njia inakatisha.
Eh.
Nakatisha tu nauliza, Mwenge ni wapi? Maana si mgeni, nauliza.
Eh. Kwa hiyo unatembea tu.
Yaani mpaka Dar es Salaam nikaijua vizuri yani kabisa Mwenge ni wapi?
Mm.
Kwa sababu 10,000 siwezi, nauli 150 sasa nafikiria nikate 150 yazunguke.
Mm. Mm.
Basi siku moja nimepata pesa wa huko waliko, nikakusanya pesa nikarudisha ofisini.
Mm.
Nikamwambia kuna mahali wamenipa hela. Walishangaa sana. Umekuja na hela? Sema kuna mtu tulimwambia akusanye pesa alipotea na hela.
Mm. Okay.
Wewe umeleta hela. Sasa hizi utakuwa upande daladala, utakuwa unapanda taxi. Utakuwa nakupa 20,000 ya taxi.
Okay. Wakakuongezea sasa.
Kasema hao wanacheza hawa.
We kama kawaida, yani unakata mitaa tu.
Mimi mguu wangu uko pale pale. Mimi saizi hapo napanga, napiga hesabu nataka nipange. Kwa hiyo ile hela 10,000 10,000 zile nikakusanya, nikanunua kitanda, godoro, nikapanga.
Mm. Mm. Ukaanza maisha.
Sasa nikapanga na mdogo wangu wa kiume na kakaangu, na wenyewe nao walikuwa wanaungaunga kukaa.
Mm.
Nikamwambia njooni tukae wote hapa.
Mm.
Kwa hiyo tukakaa hapo kwenye chumba kimoja. Kwa mimi nimeendelea, sasa nimeendelea, nikamwambia basi naomba hebu turekodi nyimbo kama ya familia, si wote waimbaji, turekodi albamu. Kwa hiyo tukawa tunapambana, tunarekodi. Kipindi kile nilipata shida sana kwa sababu ndio Mr Nice alikuwa anataka kutoka.
Okay.
Alafu anarekodi kwa Kameta.
Mm. Na
Kameta ni kaka yetu wa nyumbani kule tu.
ehe.
Sasa mimi nikasema naenda kurekodi. Kwa Kameta anambia dogo subiri kwanza bwana. Yaani huyu namrekodi mara moja tu. Yaani akawa anatusumbua yani.
Mm. Okay.
Anamrekodi tu Mr Nice, kuna pambana sisi. Yaani ile kazi mpaka amekuja akahamia Morogoro, akahamisha studio. Ikabidi mimi niingie gharama ya kutafuta hela kusafiri na familia yangu kwenda Morogoro kurekodi.
Mm. Eh.
Tumeenda kurekodi hatukumaliza, akarudi tena hapa. Kazi za Mr Nice zinasumbua tu kila saa.
Hapo zinatoka hapo zinasumbua.
Anatoka na anatoka mimi sasa mimi kila nikisema ni rekodi, yeye anafanya zile kazi ya sasa.
Yeah.
Kaona yeye anang'ang'ana na hawa Bongo Flava, gospel, anaona gospel achana hawa.
Mm. Mm. Yeah.
Hapa ilipi. Na vile alikuwa anarekodi kama blaza tu ya nyumbani.
Mm.
Basi nimerekodi ile kazi kwa shida kweli. Nikawa nimeandika Shangwe Family.
Mm.
Ndio jina la, ilikuwa jina la hiyo sasa family kazi. Ikatoka ile kanda nikaanza kuuza kidogo kidogo. Mimi huku ndani nawaza ibada ambayo niliona nikiwa darasa la 3.
Yes.
Naona ya watu wengi yani. Sasa ile naisubiri lini Naisubiria lini?
Ile ndoto uliota.
Yani hii ibada lini? Nimeendelea afu ghafla nikakutana na mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwakasege na mke wake.
Mm.
Wakasema tunahitaji huduma yako.
Mhm.
Uko huru? Nikamwambia niko huru. Ndio nikaanza kuhudumu na wao. Sasa nikawa nikiona wale watu wengi kwenye semina ile nasema basi ndio hii ndoto imetimia.
Okay. Mm. Hii ndoto imetimia.
Kumbe ile ndoto sio ya upande ule, yani mimi ndoto ni ya kwangu. Basi nimeendelea nikasema huku ndani nikawa nasikia kurekodi sasa ibada ya live.
Mm.
Nikamwambia mke wangu bana nasikia kurekodi ibada. Budget nimepiga kama milioni 40. Akaniambia utapata wapi hela hizo? Nikamwambia hela zipo usipate shida.
Mm.
Sasa nikawashirikisha marafiki, nikatafuta watu wachache kama wanakamati. Kweli nikaanza kutafuta pesa, nikashangaa mahali fulani nimewashirikisha tu wakanipa milioni 4.
Mm.
Mtu mwingine akawa ametoka huko, ametoka nje, alikuwa anafanya kazi nje, sasa nimetumia email kwamba naandaa ibada.
Mm.
Akarudi kaja ofisini kaleta milioni 3, akasema tayari milioni 7, hii ibada inafanyika.
Yeah.
Basi nikawa sasa napata mara milioni, nalipia vitu. Mpaka ile ibada nikawa nimelipia vitu vyote.
Mm.
Na ndio nikaifanya, ndio ile hii album ya Nimesogea, hiyo ambayo sasa nilishirikisha vijana wengi ambao tumeifanyia Ubungo Plaza pale.
Okay.
Kwa hiyo iligharimu milioni 40 ile ikaisha
Mm. Na ikapokelewa vizuri sana ile.
ya, mpaka saizi. Yani ile nafikiri ndio hii yenye nyimbo kila siku kila saa Mwaminifu bwana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kila mahali watu wakawa wanaziimba hizo nyimbo pia. Na kwa sababu watu walishangaa, kwa sababu kwanza mimi ndio mwimbaji ambaye nilikuwa wa kwanza. Yani naimba afu nawashirikisha waimbaji wengine kuimba nyimbo zangu.
Mm. Mm.
Ambao sasa kwa waimbaji wengi yani haiwezekani kwamba eti albamu yake afu amshirikishe mtu.
Okay. Yes. Yeah.
Kwa mimi sasa nimewashirikisha, huyu ameimba, huyu ameimba. Kwa hiyo ikaleta mbona hii albamu imekuwa ya moto, kwa sababu kila mtu si ana upako wake.
Mm. Yeah. Na upake wake ni kweli.
Ukimpa huyu anaimba kwa, unajua ukiimba peke yako kuna nyimbo zingine zinaweza zikakubana kwa sababu hauwezi kuimba kwa kiwango zinavyotakiwa kuimba, kwa sababu kila mtu ana sauti yake.
Mm. Yes.
Yani nyimbo ziko hivi. Sauti ninayotumia mimi, kama sauti yangu ni nzito, maana yake nyimbo zangu lazima nitunge nyimbo za aina hiyo.
Mm.
Nikitunga nyimbo za sauti za juu, nitashindwa kuimba, nitapiga kelele nikipi.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana hata mtu akisikia anasema ameimba lakini amepata shida sana.
Ndio sana.
Sio kwa sababu ameimba vibaya, ila tu anaona kama amejitesa kwa sababu amelazimisha kuimba nyimbo nyingi.
Mm.
Kwa hiyo ndio nikawa nimefanya hiyo ibada. Nimefanya hiyo ibada nikaleta chachu kwa vijana wengi. Basi nimeendelea, afu Mungu akanisemesha sasa nataka ufanye ibada nje kwenye uwanja.
Mm.
Kila mtu namwambia anasema haiwezekani, hiyo jambo haliwezekani. Naambia linawezekana, afu ndio ibada ambayo sasa nimeshapewa picha, nitangaze matangazo kwenye mabillboard ya mabango makubwa barabarani.
Mm. Okay.
Na unajua bango moja milioni 3 kwa mwezi.
Yes.
Nani mabango nilikuwa na mabango 12. Kila mwezi milioni 3 kila bango.
Mm.
Kwa hiyo nilitangaza miezi mitatu yale mabango. Mtu mmoja akatoa sadaka milioni 95. Akalipia yale, akalipia hayo.
95. Mm.
Akalipia mabango hayo. Alafu kuna mwingine naye nilipomshirikisha kama nina ibada, akaniambia nipe account. Nikampa account ya namba yangu ya benki. Sasa nashangaa simu, naona hela imeingia milioni 35. Akanipigia.
Mhm.
Kuna hela nimeingiza humo ya ibada. Sasa fikiria nyumba haijaisha.
Ehe.
Unanielewa? Nyumba haijaisha, nimeingizwa milioni 35.
Hapo hapo na changamoto zingine.
Sasa ndio sababu ndio unapimwa uaminifu wako hapo. Nyumba haijaisha, milioni 35 imeingia.
Mm.
Na imebaki tu kumalizia tu kupaua, kwa sababu kila kitu, yani milango, madirisha vyote nimeshatengeneza.
Yeah.
Imebaki tu kupaua.
Ushatekeleza.
Da, nikawa mwaminifu ile hela nikalipia, kwa sababu vyombo nilikodisha kwa milioni 20.
Mm.
Ile vyombo nikalipia, nikampa yule mtu wa vyombo milioni 18. Nikalipia maeneo mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo nilipolipa, kweli nilipolipa nikaanza, mlango ukaanza kufunguka. Mara mtu mwingine ananiambia pita hapa, napita napewa milioni 5, mara milioni 10.
Mm. Okay.
Kwa ile ibada nikafanya, ile ibada imegharimu milioni 200.
Mm. Milioni 200.
200 iliisha kabisa. Yaani milioni 200 imeisha.
Mm. Mm. Lakini baada ya hapo kuna milango mingi sana ambayo ilifunguka.
Sasa nilipofanya ile ibada, kwa sababu kuna mtu huyu ambaye alikuwa ameingiza milioni 35, yeye ndo akawa sasa anatoa hela.
Mm.
Kwa hiyo kila saa akawa ananipigia, uko wapi mtumishi? Naambia labda niko ofisini. Unaweza kuja? Naambia naweza. Pita ofisini, napita ofisini kwake. Kifika ofisini nakuta amenipa bahasha.
Mm.
Angalia milioni 10. Mimi naangalia kitu gani akijalipiwa naenda kulipia.
Mm.
Sasa wakati mwingine ananiambia kama uko busy mtume kijana.
Eh.
Kijana anakuja ameleta milioni 5. Alitoa hela nyingi, alitoa yeye milioni 90 yule dada.
Mm.
Milioni 90 ametoa peke yake.
Mm.
Na nikamaliza ibada, akaniambia Mungu amemsukuma anipe sadaka.
Mhm.
Alinipa sadaka milioni 40.
Ah.
Yaani nilimaliza ibada ile hela yote iliishia kwenye ibada milioni 200.
Mm.
Akanipa milioni 40. Akaniambia unataka kufanya nini? Nikamwambia nina shamba nafuga, kwa nina shamba huko Msata.
Mhm.
Nafuga nalima huko, kwa nikafuga nguruwe, fuga kuku humo.
Mm.
Akasema hii kwa ajili ya huduma yangu, kusaidia hii huduma ya moyo wa ibada ianze kwenda kidogo kidogo, badala ya kuanza kuhangaika unapata wapi hela hapa.
Mm. Okay.
Ndio maana waimbaji wengi huwa wanashangaa kwamba anawezaje kufanya hizi ibada za gharama.
Mm.
Kwa sababu mpaka sasa yani ibada ambazo nimefanya toka nilipofanya ile ya milioni 200, nikafanya ibada ya milioni 70 hapa popote na Tanganyika Packers.
Mm.
Mwaka jana nimefanya ibada Mbeya, ilikuwa imegharimu milioni 50 na tumefanya imeenda vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani najaribu kuangalia kwamba hizo hela, yani kama mimi ambaye nimezaliwa huko, afu unajua ndio mtu ambaye tulikuwa na maisha hayo, unajiona kwamba hizo hela zote unazipata wapi?
Mm.
Ukimwambia mtu ibada ile nimegharimu milioni 70, anaona kama huyu anatania.
Wanamtania hivi.
Lakini akiulizia kwa wale mtu wa vyombo anakuta, sababu vyombo tu, nyie si mnafahamu mambo ya vyombo.
Yes. Mm.
Hizo kamera, maana yake nikisema nahitaji kamera 11 mtu afanye kazi.
Mm.
Mtu ananifanyia kazi video, maana yake huyo wa bei rahisi alinifanyia milioni 12 kazi yangu yote ya video.
Mm.
Sasa hiyo 12 nimeenda kwenye video. Mtu wa sauti anataka milioni 10.
Mm.
Sijui vyombo.
Bado vyombo, bado timu.
Unaona kuna kuvaa ile watu wavae zile, huwezi kuvaa kienyeji ukavaa tu eti kwa sababu maona watu wanavaa suti, wamevaa suti wamependeza.
Yeah. Mhm. Lazima uvae upendeze. Mm.
Wako wangapi pale vijana wa kiume?
Mm.
Alafu wapo wadada, unaona gharama zinaenda, matangazo. Matangazo nafikiri mnafahamu, matangazo tu ya kwenye TV tu haya.
Yeah, promotion hizo.
Kwa hiyo unakuta tangazo unashangaa hela imekatika milioni 200 imeisha.
Mm.
Kwa hiyo nimeendelea hivyo, lakini huduma yangu rasmi kuanza. Mimi nasema kuanza, yani Mungu kunisemesha kwanza. Japokuwa mimi ni mwanzilishi wa vitu vingi hapa.
Mm. Mm.
Watu wengi sana wanaifahamu Glorious Celebration. Ile Glorious Celebration tumeanzisha watu watatu.
Yes. Okay.
Ilikuwa mimi, Emmanuel Mabisa na Alex Kisongo.
Kabisa. Yeah.
Tulikuwa tunaianzisha, tunakaa vikao, tunaanza kufikiria, Kwa sasa mimi kwa sababu ninazunguka na mtumishi, kwa hiyo sipatikani sana.
Okay. Mm. Kwa baadaye na wakaja akajiunga nani akina Angel Benard, akina Paul Clement, akina
Yani hao wote, yani hao wote hao wamekuja wale, kwa sababu hata Paul Clement nyewe mnamuona anaimba sasa.
eh,
Paul Clement kwenye albamu yangu ya kwanza ya live ya studio nimerekodi naye akiwa anasoma.
yes. Okay.
Ndio anatoka shuleni na uniform anakuja kwenye mazoezi.
Mm.
Tunafanya kwa rekodi. Kwa hiyo wapo vijana wengi, wapo wengi ambao nimewalea wengi, lakini huwezi kumwambia mtu huyu fulani, wewe kwa nini uniheshimu mimi nimekulea?
Yeah. Mm.
Wengi sana wamepita hapa. Wengine siku moja nilikuwa namwambia Ambwene Mwasongwe, namwambia unanikumbuka?
Mm. Yeah.
Anambia nakumbuka. Unanikumbuka vizuri? Naambia nakumbuka. Kaambia sawa sawa. Yeye ananiambia nakumbuka, siwezi kusahau. Kwa sababu anajua kuna mahali alipita, basi wakati namwambia fanya hivi, fanya hivi akafanikiwa.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo yani kila mtu yani wote waliopita hapa, mimi Mungu alinipa neema ya kuwatia moyo wengine waende, sio kwamba nisingeweza kufanya ibada wakati ule.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Amen.
Okay.
Lakini Mungu alinipa neema ya kwamba waende, na ndio mpaka sasa ninaendelea hivyo hata kwa vijana wengi ambao mnawafahamu, nafikiri mnafahamu waimbaji wakina Goodluck Msuya, hao wote wanapita mikononi mwangu na walea ili kukuza kile walichonacho.
Yeah.
Lakini ni kazi pia kwa mwimbaji kuona mwimbaji mwingine aimbe alafu wewe ukae hapo unamtia moyo.
Yeah. Yeah.
Si unajua ubinadamu hauishi, ubinadamu uko pale pale.
Okay.
Hata kama mtu ameokoka bado ana udhaifu, bado ana ubinadamu.
Yeah.
Hasa pia ukasimama kwa nguvu ukafanya kitu cha kwake kikaenda vizuri alafu cha kwako kimeharibika, inakuwa ni shida.
Mm. Okay. Unajua mara nyingi huwa tukiwaangalia kwenye TV, tukifuatilia kazi zenu katika mitandao ya kijamii, watu wengi huwa tunahisi kama tayari mlianzia juu, yani tayari tunavyokuona tayari pesa zilikuwepo. Watu wengi hatujui historia kama hizi, the way misukosuko uliopitia, changamoto ambazo umepitia mpaka umeingia kwenye huduma.
Ya hapana.
Na mara nyingi watu wanashindwa kufahamu hizi huduma au hizi live recording gharama zake zinazotumika.
Sawa sawa.
Umeshare kitu kikubwa sana. Naamini ambaye anakutazama hivi sasa kuna kitu amejifunza kupitia wewe, kupitia huduma yako, kupitia safari yako. Na mpaka umeingia sasa kwenye huduma rasmi, huu ni ushuhuda mkubwa sana. Naamini kuna watu wengi sana ambao wameguswa kinamna moja ama nyingine. Mimi nataka kufahamu kwenye upande wa changamoto sasa ambapo umeingia kwenye huduma rasmi, watu wamekupokea, lakini naamini kuna changamoto ambazo ulikuwa unazipitia kwa kipindi kile, kwa sababu live recording ilikuwa haijazoeleka sana kama sasa hivi. Sasa hivi zimekuwa ni nyingi, watu wengi wanafanya live recording, lakini the time ambapo wanaweza kufanya live recording zilikuwa hazijazoeleka sana, lakini pia gharama yake ilikuwa ni kubwa sana.
Sawa sawa.
Changamoto kwenye upande wa sasa umefanya live recording, mapokezi, support, media, kukusupport kwenye upande wa kupiga nyimbo zako.
Sasa sijajua, sijui labda ni mimi nasema sana kwangu kwa maana ya kwamba mimi mara nyingi huwa siruhusu nani? Siruhusu, yani siruhusu kwamba kazi yangu inataka yani ipigwe, yani hiyo, yani mimi naamini kabisa, huwa naamini kama kitu cha Mungu atashughulika nacho mwenyewe.
Yeah. I mean, yeah.
Yani mimi hiyo kwangu, yani nimeshawaambiaga hata vijana kwamba ati utanikuta sijui nimeshatuma YouTube alafu nikaikopi alafu naambia share, yani kama Mungu asipoulinda mji hata ungekesha mpaka wapi, mji huo unaweza ukabomolewa.
Yeah. Yeah, post, post, sijui, share, share, post. Yes.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani shida sasa ni kwamba changamoto iliyopo ni maisha yanasumbua waimbaji wengi, uchumi unasumbua.
Okay.
Kwa hiyo anapambana kwa sababu anajua YouTube atapata hela haraka, kwa anapambana, sukuma, push push.
Okay. Yeah.
Na ukiishi maisha ya namna hiyo ni rahisi sana kufanya kazi ya Mungu kwa kutafuta pesa.
Mm. Mm.
Yaani kuona kwa mfano labda hiki cha hizo ibada zote za milioni 200, kinachosumbua kwa waimbaji ni uaminifu.
Mm. Mm.
Fikiria nyumba ilikuwa haijaisha, alafu hela ilikuwa hapo.
Mm.
Yaani mwimbaji anakata tu, Mungu nitafanya ibada ya milioni 50, hii 50 na mimi nimfanyie, atanunua gari yake, anunue.
Yeah, papa anataka huku.
Yaani wapo watu, yani mimi nasema hivyo kwa sababu najua nimeshakutana na vijana wengi.
Yeah. Mm.
Wauliza unafanyeje kwa mfano? Mimi Mungu njia aliyonipa kwamba napateje milioni 200.
Mm.
Mimi siwezi kukuomba wewe milioni 1. Hiyo milioni 1 ni kodi ya nyumba.
Mm. Yes.
Na kuomba wewe 500,000, hiyo ni ada, sikuombi 500,000.
Mm.
Mimi namwambia Mungu nipe njia.
Mm.
Ananiambia kila mtu atoe 20,000 20.
Mm.
20,000 20 watu wangapi? Najua hapa nikipata watu 10,000, 20,000 ni milioni 200.
Mm. Mm.
Unanipata vizuri? Ninapoandaa ibada ya milioni 40, sitafuti watu wengi, mimi natafuta watu 4,000 tu.
Sasa. Mm.
Yaani hata watu 2,000 tu unatafuta, Nawatumia.
Mm.
Sina na watu wangapi kwenye Facebook?
Mm.
Sina marafiki zaidi ya 5,000.
Yes.
Fikiria nikamtumia bwana, tuma 20,000. Ila sasa hiyo 20,000 ikitumwa, inatumwa wakati njaa inauma.
Mm. Mm.
Ndio hapo sasa inakukuta na wewe njaa inauma. Unafanyaje sasa? Ndio hapo sasa unasikia mtu anasema hii 20,000 nitairudisha.
Yes. Yeah.
Kesho inatumwa 20 nairudisha. Anashangaa amekula laki nzima.
Mm.
Anakuja kugundua amekula hela ya watu watano waliotoa sadaka. Kwa sababu gani? Alikuwa na shida kweli, alikuwa na shida lakini ameshindwa kujibana kwamba hii 20,000 sio ya kwangu, hii ni ya Mungu.
Mm. Mm.
Umeona, hizo ni njia rahisi. Wengi wanakuja kuniuliza unakusanyaje pesa? Hii 20,000 tu, mimi sichukui hela yako nyingi. Una 20,000 yako kwa sababu najua wewe nitafutie watu watano tu.
Mm.
Mwambie bwana wewe nitafutie watu watano, mpe kadi huyu.
Mm.
Atoe tu 20,000, atume kwenye namba hii.
Okay.
Mimi sihangaiki kwamba sasa natafuta nipate. Wapo watu ambao wanakuja wanasema mtumishi, mimi na sadaka yangu milioni 5 au tunakuwa nao, lakini target ya kwangu lazima nijue nahitaji watu elfu ngapi?
Mm. Mm.
Nahitaji watu 10,000 ili nipate milioni 200.
Okay.
Kwa hiyo hata kama mtu atatoa milioni 1, nitahesabu 20,000 zinatoka ngapi katika milioni 1.
Mm.
Kwa hiyo nitajua watu kadhaa wametoa.
Okay.
Mtu akitoa 100,000, watu watano wametoa.
Mm. Amina.
Kwa yani hiyo ndio hesabu. Lakini pia hata kwenye uchumi wa kawaida, unajua kwa mfano, wewe ni mwenyeji wapi?
Mm.
Mwenyeji wapi?
Moshi.
Moshi.
Mm.
Ni Moshi siko na ndugu.
Yeah.
Sasa nakufundisha uchumi ulivyo. Moshi siko na ndugu.
Ndio.
Unataka kwenda kujenga nyumba kule kwa wazazi wako.
Ndio.
Usihangaike kwamba sasa hela ngoja nizikusanye afu nitaenda kujenga. Mimi nakupa tu njia. Sajili line yako, weka simu yako ya kawaida hiyo, kampe mama yako kule kama yuko kule Moshi, mama hiyo simu tumia.
Yeah. Mm.
Hela zake za kumtumia nitakuwa natoa kwa wakala.
Mm. Mm.
Ila nazoingiza kwenye simu ile nimepata 5,000 naingiza.
Mm. Mm.
Nimepata 10,000 Moshi, si unajua mwezi wa 12 lazima tuende.
Ndio.
Sasa nimeingiza 5,000, nimeingiza 10,000. Ile simu mimi password ndio nayo.
Mm.
Watapambana nayo hata mpaka wataiblock.
Eh.
Lakini mimi password ninayo.
Yes.
Nikifika Moshi nasema mama, ile simu iko wapi?
Mm.
Ah, simu hii imetusumbua hii. Tulikuwa tunataka kutoa hela tumeshindwa.
Yeah.
Naambia hebu leteni kwanza, mmeiharibu.
Eh.
Unaenda unaongea na watu wa mtandao, bana, simu yangu mimi ni fulani fulani fulani, wanakuambia password ingiza hii.
Yeah.
Unashangaa ghafla unasema kuna milioni.
Mm.
Kama ulikuwa unatakiwa ujenge choo pale unamaliza choo. Lakini hizo ni hesabu za, yani hesabu za kawaida tu za uchumi wa kawaida.
Yes.
Kwa sababu hauhitaji kusema kwamba nataka niwe na tu, kwa sababu pesa ina nguvu.
Mm.
Alafu nikufundishe kitu kimoja.
Mm.
Usije ukasema umepata 50,000 ukasema nataka kuweka 40,000, 10,000 nile.
Mm.
Utakosea. Utakula hiyo 40,000.
Eh.
Kiuchumi fanya hivi. Si unataka kuishi vizuri?
Mm.
Umepata 50,000. Kata 30,000 au kata 40,000 kula, 10,000 weka.
Mm.
Kwa nini unajua?
Eh.
Kwa sababu gani? Utaidharau shilingi 10,000 kwamba 10,000 hiyo.
Mm.
Usi una 40,000 kula kama unataka kula kuku kila siku, kula chips kula, lakini 10,000 yako umeiweka.
Eh. Mm.
Kesho umepata shilingi 20,000, usiseme kwamba nataka kutenga 10,000.
Sasa. Mm.
Tenga kama ni shilingi 3,000 weka, 17,000 nataka nile.
Mm. Mm.
Yaani mpaka mwili unasema sawa sawa, tuko sawa.
Eh.
Kwa mpaka ile 3,000 hata uifikirii. Unaona mambo ya uchumi, usiweke kiwango ambacho kitakushinda kwa sababu pesa ina nguvu.
Okay. Yes. Mm.
Uwezi ukaweka kiwango ambacho kitakushinda nguvu kwamba baadaye utasema ngoja nikase nipunguze kidogo.
Mm. Yeah.
Hii 40,000 10,000, ngoja nichukue 20,000 kidogo.
Mm.
Kwa ukishaanza na hiyo roho ya kusema ngoja nipunguze kidogo, hiyo kwa mchezo kataendelea, nitaweka kesho. Kwa nini? Kwa sababu umeshajiwekea utaratibu. Lakini nikipata 50,000 nikaweka 10,000 nikala 40,000. Hiyo 40,000 wakati na ile 10,000 naidharau kabisa.
Yes.
Nikishaidharau kesho imeshanifikia. Napata pia pesa. Unanipata kiuchumi.
Sema asante sana kwa tunajua tumeongea mambo mengi mengi sana. Kuna vitu vingi sana nimejifunza kutoka kwako, kutoka na huduma yako.
Amen.
Labda katika kumalizia tu, nikiangalia muda wangu umeshanitupa mkono huko, director ananiambia wa. Yes, katika kumalizia tu labda tuongelee kuhusiana na kazi yako mpya. Yes, tuongelee kuhusiana na nyimbo yako mpya, lakini pia matarajio. Leo umekuja umeshare mambo mengi sana kuhusu huduma yako na maisha yako kwa ujumla. Mwaka unakaribia kuisha, tunamaliza mwaka 2023, tunaenda mwaka mpya. Tupe matarajio yako, plani zako, kuna event, kuna live recording nyingine ambayo labda inakuja, na sisi tuweze kujipanga kama timu za Spirit sasa, na sisi tuandae sadaka yetu kubwa.
Ya, nashukuru.
Yeah.
Ya, mwaka umeisha.
Mm.
Mwaka umeisha na mwaka huu kwa kweli sijasikia hicho kitu pia.
Mm.
Mwaka jana nilipita kwenye changamoto fulani ya muda mrefu. Hii changamoto imeanza kuisha sasa.
Okay.
Mwaka mzima. Mwaka mzima kwa hiyo nilikuwa napita kwenye changamoto na ikawa inanibana pesa kwa sababu ni afya ilikuwa napambana nayo.
Lakini mwaka jana nilifanya ibada nikiwa naumwa. Kwa siwezi kusimama.
Mm.
Kusimama kabisa nilikuwa siwezi kusimama.
Mm.
Nakumbuka wakati niko nyumbani, nilikuwa sana nashinda nimelala. Namwambia Mungu, kwani tusiahirishe ibada?
Mm.
Kwani lazima tufanye? Mbona naumwa alafu pesa zenyewe watu wanatoa, kwa sababu najua mtu pesa unapompigia simu fulani changia, lakini nikimfuata bwana achilia sadaka yako utatoa.
Mm.
Lakini napiga simu nasema hamna shida, atatoa mpaka siku zinaisha. Kaambia Mungu, hebu tuahirishe ibada. Mungu alinisemesha kitu kigumu sana. Akaniambia kazi yangu haina excuse.
Mm.
Akaniambia kazi yangu mimi haina kisingizio. Kama kisingizio unaumwa, hamna shida.
Mm.
Wewe endelea kuumwa hapo, nitanyanyua mtu mwingine hapo afanye hiyo kazi, halafu wewe endelea na mambo yako.
Mm. Mm.
Hivyo unajua Mungu akikukimbia ni hatari sana.
Yes.
Yaani Mungu akakwambia wewe endelea na mambo yako, nitafute mtu mwingine, hilo jambo gumu sana.
Mm. Mm.
Maisha yako unajua yatakuwa mafupi, hata kuishi kwako utaishi siku chache sana, kwa sababu ule ulinzi wa Mungu na kwao.
Mm.
Kwa hiyo ililazimu ile ibada nilifanya hivyo hivyo. Nakumbuka nilikuwa nasimama na kunywa dawa za maumivu na kunywa hapa, yani dakika 10 10, ni maumivu makali.
Mm.
Lakini nilimwambia Mungu, madam sauti inatoka nitahudumu, kama nitalala kwenye machela nitahudumu.
Mm.
Nakumbuka ndio ibada kubwa sana ambayo ilifanyika na Mbeya, mvua mwezi wa 12 ni kama mahali pake.
Mm.
Lakini Mungu aliniambia mvua itakuwepo, maamuzi ni yenu, mvua inyeshe au isinyeshe. Kwa hiyo tukaanza maombi huko. Na kweli tunaenda kule, mvua inapiga, yani vyombo vinafungwa, stage inafungwa, mvua inanyesha.
Mm.
Watu wanasema tuone kama ibada itafanyika. Maana mimi sasa Mungu hajaniambia nifanyie ndani, sababu alinisemesha kufanyia nje kwa sababu ya kuna watu ambao wanakosa kuingia kwenye ibada kwa sababu ya appearance zao.
Nje. Mm.
Mungu akaniambia kwa mfano, umechukua ukumbi, umelipia ukumbi labda wa hoteli.
Mm.
Amekuja mtu amelewa, amejitapikia, anataka kuja kwenye ibada.
Mm.
Watamzuia tu wale walinzi. Wewe unaenda wapi huko?
Yes.
Lakini Mungu anamtaka wewe aliyelewa.
Mm.
Mungu akaniambia niwekee nje. Watakuja, hata kama watatembea na magoti wamelewa, lakini wakija hapo watasikia.
Yes.
Kwa hiyo ndio hicho kibano ambacho Mungu alinibana ambacho siwezi kufanyia ndani. Kwa sababu nikifanyia ndani maana yake ninawalimit watu wengine. Lakini hii atapita mtu huko amelewa, ametoka kwenye jambo lake huko.
Mm.
Kwa hiyo nilipo ile ya Mbeya mpaka tunaenda kujiandaa saa 10 mvua inanyesha.
Mm.
Mke wangu anasema hii ibada itafanyika, naambia ibada ipo. Mungu sasa ananiambia mvua tunaweza tukaifunga wenyewe.
Mm.
Kweli tumeenda uwanjani kuanzia saa 1 mvua hamna. Ile ibada ilifanyika na pamoja na maumivu makali. Ibada imefanyika na ibada hiyo mvua haikunyesha, na wakati tunaimba wimbo mmoja mchawi akaanguka
Pale pale.
pale pale. Yaani ndio ibada yangu ya kwanza, mchawi ameanguka wakati tunamwabudu Mungu.
Mm.
Sio tunakemea mapepo.
Mm.
Zipo shuhuda na picha zipo, lakini sasa kwa sababu huwezi kusema mchawi alianguka, lakini mchawi alianguka na nikashangaa.
Yeah.
Afu Mungu akaniambia ibada hii nilikuwa naitaka kwa sababu ya hivi.
Mm.
Ni ibada ambayo nimeifanya bado haijatoka, ipo kwa sababu zipo ibada nyingi ambazo nimezifanya na sijazitoa.
Mm.
Yawezekana hii ambayo umeona kama ni mpya, hii ambayo nimetoa nyimbo chache, hiyo ibada ni 2019.
Mm. Okay.
Nimefanya 2019 Tanganyika Packers.
Una mpango kuitoa lini?
Nimeshaanza kuzitoa hizi nyimbo, zimeshaanza kutoka.
Okay.
Kuna ibada ya 2020, kuna ibada ya 2021, kuna ibada ya 2022 na 23 ya mwaka jana 22.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Mwaka huu 23 Mungu atuambia hapana. Sasa niandalie, ila mwakani tuna ibada kubwa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, ni anniversary ya moyo wa ibada miaka 15.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio maana hii ibada ya mwaka huu hatutakuwa na ibada, tutakuwa na ibada kubwa mwakani ambayo ninamwomba Mungu, nimeshaanza kufanya mawasiliano na watu tupate kumwalika mwimbaji mmoja kutoka nje.
Okay.
Nafikiri Mungu atatupa neema, atakuja tu Mungu akitupa neema. Ni ibada kubwa ambayo naiona sasa pia na yenyewe ina gharama kubwa, kwa sababu kama ni mwimbaji anatoka nje ya Afrika Mashariki, ile ya 2019 tulipata neema ya kumwalika Sarah K pamoja na timu yake.
Mm. Mm. Mm.
Watu walikuja watu 10. Wakati nawaza sasa, yeye ananiambia, mtumishi, unaweza ukanilipia mimi tiketi ya ndege kwenda na kurudi, alafu wengine wakapanda basi.
Mm.
Alafu Mungu akaniambia mimi sio maskini, watu wote wapande ndege kwenda na kurudi, watu 10.
Yeah.
Kwa hiyo tukalipia. Alishangaa mwenyewe akasema ni huduma yangu ya kwanza kumbe eti watu wote 10, yani tuko kwenye ndege pamoja tunaenda kwenye huduma.
Mm.
Niambia sawa sawa, iko hivyo. Kwa hiyo tulifanya na Sarah K pamoja na timu yake, lakini hii ya mwakani naendelea kuomba Mungu, huyo mtumishi ambaye tunaongea naye sitamweka wazi kwa sababu Tamani wakati ameshasema yes, tuko pamoja, basi tutakuwa pamoja.
Mm.
Lakini ni ibada ambayo tutaifanya mwakani, ibada ya kumshukuru Mungu tangu Moyo wa Ibada imeanzishwa. Moyo wa Ibada haina muda mrefu sana, lakini mimi nimeanza kuhudumu muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanaweza kusema sasa miaka 15 mbona ni juzi tu. Mimi nimeanza kuhudumu muda mrefu, ila sikutaka kuhudumu kwa sababu na mimi nionekane kama mimi nina miaka 30.
Yes.
Lazima kuwe na kitu, kuwe na mpango mkakati. Mungu aliponipa mpango mkakati wa Moyo wa Ibada ndio huo. Siwezi kusema nilikuwa na hudumu huko, nilikuwa na huduma. Utumishi wangu una zaidi ya miaka 30. Lakini hapa nilipo kwenye muda huu saizi Mungu amenipa kipande hiki cha siku chache, cha miaka michache, miaka 15.
Amen.
Kwa mwakani tutakuwa na ibada. Mwaka huu tutaendelea kumwabudu Mungu kwa pamoja katika hizi nyimbo ambazo tunaziachilia.
Okay.
Amen.
Nasema asante sana.
Amen. Asante.
Na kuna mambo mengi sana ambayo nimejifunza leo. Kuna vitu vingi sana ambavyo umenigusa sana sana. Naamini ambaye anakutazama hivi sasa kuna vitu vingi sana amejifunza kutoka kwako. Na furaha kubwa sana kuwepo mara hapa.
Amen. Amen.
Na naamini siku nyingine nitakuwepo tena kwa sababu ya muda tu umenitupa mkono, lakini kuna vitu vingi sana nilikuwa nataka nikuulize au tuendelee kuviongea.
Amen.
Kiukweli amefanyika baraka kubwa sana. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za injili nchini Tanzania ambaye kiukweli amefanyika baraka kubwa sana kwa watu wengi, na amefanyika baraka kubwa sana katika kipindi cha The Spirit, kwa sababu ndo interview naweza kusema ya kwanza kuweza kukubali mwaliko na kujiunga pamoja nasi. Ameweza kuongea mambo mengi sana. Kutokana na muda itabidi tukatishe kidogo, tuendelee na mambo mengine, lakini naamini siku nyingine pia tutakuwa naye, tutajifunza mambo mengi sana. Kama ndo kwanza unawasha runinga yako unatazama ST Bongo, kipindi hewani ni The Spirit, ambaye ni Phil ndo jina la mtangazaji wako. Kila siku ya Jumapili saa 4 kamili ndo kipindi ambacho kinaanza. Lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo yatakuburudisha, kuelimisha, yatakugusa na kunyanyua viwango vyako vya imani. Lakini pia nikukumbushe kudownload app yetu ya StarTimes On katika simu yako mkononi kuweza kufuatilia vipindi vyetu mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia peji za mitandao ya kijamii inazungumza Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube, tunatumia ST Bongo. Mimi natumia Ombeni Phili. Tumemaliza na meza ya sifa na sasa hivi tunaenda kupata chakula cha kiroho. Chakula gani ambacho nimekuandalia leo? Hakikisha unakaa na mimi mwanzo mpaka mwisho.
The Spirit Show.
The Spirit Show.